Ma lam yakun fi taakhirihi maslaha, ikiwa kumchelewesha hakuna maslaha. Suali mtu anasema hal fi taakhiri almaiti maslaha? Sasa kwa haraka haraka maslaha ni nini? Labda baba yake yuko karibu, ambaye ni wali, ni nani, ni wali nani wake, baba yake yuko hapa karibu, yuko karibu, si mbali, ametoka alikotoka, bado muda upo, yajuzu zalik. Sio kama tunavyokatisha tu, mbona anakuja kufanya nini? Kinachokatazwa ni kumlaza. Kulaza maiti ni mamnuu. Isra iko pale pale, kama kuna haja, mathalan baba na mama, siku ni hiyo hiyo na wakati ni huo huo, alifariki baada ya asubuhi, sisi vyema tumzike saa 6, saa 5, saa 5, saa ngapi, saa 6, lakini wakasema tunaomba maiti azikwe saa 9 au saa ngapi, saa 10 tuko njiani. La basi itolewe ruhusa, hakuna tatizo, yajuzu, sheria inaruhusu. Mmenielewa? Madhali huyu ni baba na nani na mama, wana nafasi kubwa sana hao kwa nani, kwa mtoto wao. Lakini laiti wangesema bwana, sisi tunaomba isizikwe mpaka siku ya pili, la, hapa hatutachukua, hatutakubali hapa, hii wasia haukubaliki kisheria, wanatakiwa azikwe, wanasihiwe azikwe. Lakini sasa kuna kitu kimoja, wakigoma kabisa, hakuna njia. Sasa kwa nyinyi hakuna njia, nani anaweza kuzika? Japo watakifanya hivyo hawafanyi sahihi, haiko kwenye dini sahihi, hawako kwenye dini. Kwenye dini maiti alale kwa ajili gani? Basi khalas, fanyeni kama tayari ameshaondoka, ni kumuombea maghfira. Lakini kama ni mamuda, kwa mfano saa lisali moja, masaa mawili, ndugu zangu, hakuna tatizo katika masala haya ya kisheria, inaruhusiwa katika njia hii, lakini sio kulaza.